Augustino Baba Jim. Mimi niko na huzuni sana kwa sababu mimi kama tear gas cleaner, siku Raila Amolo Odinga anarudi hapa Kenya, hata kama ni kesho ama siku gani, mimi nataka nisafishe barabara ya kwenda kwa Museveni. Huyu Museveni na kipara, nataka kwenda kupaka mafuta kwa hiyo kipara. Nataka nimpige makofi mingi sana, kwa sababu Museveni alipea baba rungu ya kwenda kuchunga ng'ombe, akamwambia na kusupport. Alafu kwa madharau akakuja hapa Kenya akasema, pole Ngili, Babu Owino, kuja polepole kijana. Kumbe anajua Kenya anaenda kufanyia baba AU. Museveni, wewe na kipara yako, wewe na kipara yako kupea baba rungu, kumbe unamroga aanguke AU. Museveni, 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 Museveni sio kwetu, ako na kipara kama yako, nakupiga hapo.
Na si ni mtu wa kwenyu, si mtu wa kwenyu.
Museveni, wewe ulikuwa na Ruto karibu, baba umemweka katikati, Ruto mkononi, ako kando ya baba, ni macho tu, ni macho tu. Alafu mnaenda huko Addis Ababa, mnabeba ma MPs wote, na Trump akakataza power zisikuje hapa Kenya, Afrika. Alafu mnasema ya kwamba sisi kama Wakenya tufurahie na mambo yenu. Alafu mnatumia pesa yetu vibaya, unga imepanda, kila kitu imepanda. Hii mambo ya AU imeanzisha moto ambayo imehakisha hii. Haya ma MP wewe, Sakaja na Dipo, mitaro zimejaa Soweto. Alafu unapanda ndege unaenda AU. Unaenda kucheka huko na Dipo. Mnaenda kuangusha baba Raila Amolo Odinga. Mimi nimekasirika sana kama tear gas cleaner Baba Junior. Na mkirudi hapa, tafadhali maandamano bila tear gas si maandamano. Na asanteni sana, nimemaliza.
Haya, haya, honorable members, let us be orderly. Let us be orderly. Hata hatujaanza. Mimi sichangi. Haya, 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 Omera.
Ako area.
Omera, mwache kelele kidogo. Haya. So, tunataka kuanza bunge officially.
Niliwakataza hapa msiseme ati Ruto tano tena. Sasa
Bas. Wale ambao wanaongea, wale ambao wanapiga kelele, tunaomba ya kwamba tujadili hii mambo yetu hii kidogo.
Maandamano itaanza tu saa hii.
Mpaka sita tukashindwa, so automatically the candidate who was number 2 was eliminated. Sasa mtu wa Djibouti amebaki peke yake. Huyu mgeni.
We magi to jomage.
Haya, imetosha. Haya, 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 Wajackoyah. Wajackoyah, imetosha. Haya, tumekubali, tumekubali, tumekubali. Haya, let us be orderly. The message imefika, message imefika nyumbani. Sasa, honorable members, kuna hii maneno ya AUC elections yenye imefanyika leo. So, kitu ambacho imefanyika ni ya kwamba tumeshindwa. Tumeshindwa, tumemaliza number 2. So nataka members kwa bunge. Mjukuu, kuna kelele.
Sio wakati wa huzuni,
Usinyang'anye mtu mic, hatutakurekod.
Acha aongee. Si ashachukua mic.
Ukimnyang'anya utaongea hapo peke yako, hatutarekod.
ni huzuni na pia ni furaha.
Katika taifa letu la Kenya, manake pia yeye aliteswa. Mimi ni usiku wa manane, mbunge ya Jacaranda, mtetezi ya wanyonge.
Umesema baba amesema.
Baba, tulisema hivi majuzi, hata akielekea kule, hata akirudi, bado yeye ndio mtetezi. Manake yeye ndiye amekuwa akitetea nchi tangu. Naona wengine wanasherehekea na nyima microphone. Hii ni kitu serious, more than seriousness. Nyima microphone.
Ongea, ongea.
Baba ameteswa miaka 8. Hata baba sai palipopote yupo, manake ame lose election ya AU. Bado mambo bado na bado mapambano hapa Kenya. Babu Museveni, sasa anza kuchukua watu wako one by one. Wacha kuchukua watu one by one.
Usiku usiku
Usiku maana wacha kuchukua watu wako one by one.
kama hii yako. Usiku ongea.
Wale wa Busa anza kuchukua hao one by one. Manake hili kitu ilikuwa serious.
Na Suluhu ni Muislamu.
Kutetea East Africa, manake ingetetea East Africa mpaka Kenya as a whole, Africa as a whole. Wale wengine wanachezea ile kitu baba alikuwa anachezea waleka urabek. Pia mimi sasa nataka
Museveni ameleta usibodo hapa we.
ameleta usupport.
Haya, ongea, ongea
Usiku.
Bado bado
Kiswahili.
Leo
Tanzania, Mama Suluhu. Mama Suluhu, manake wewe ni Muislami, mimi ni kama usiku wa manane.
Hauko serious.
Hivi majuzi nilikusalimu wakati ulikuwa unafukuzwa mbio. Mama Suluhu, umefanya mambo mbaya sana katika taifa letu la Kenya. Mimi katika taifa letu la Kenya, Mama Suluhu, na unajua kuna wenzenyu ambaye pia wako na watoto wetu hapa, wako na watoto wako, na umefanya mbaya. Sasa pia sisi tutawafanya wakuwa kimama Suluhu.
Haya, pongeza Ruto, pongeza Ruto.
Asante wana power. Wanajeshi Jacaranda power. Kwa majina mimi naitwa Raimi King, the grassroots president of all 47 county, MCA Embakasi West, Mowlem Ward 2027. Na nataka kusema hivi kwa yale habari ambapo tumepata kwa sasa, nimepigwa na butaa mimi kama Raimi King, grassroots president of all this 47 county. Na nataka niwaeleze kidogo, baba ndakufafanushia kitabu. Nataka nikueleze hivi, ndachukia Muislamu mpaka niende ndani ya grave. Hata unaweza dhani Muislamu atatupigia kura, Muislamu apigie baba. Hey, boss, hata Suluhu apigie baba na Museveni na yule wa Nigeria, sahau sahau ndugu yangu. Baba, tumezoea kuanguka. Karibu Kenya, tutakukaribisha Kenya, tuendelee na starehe yetu. Baba, we love you so much. Baba, umetutetea, umeleta freedom of speech, democracy umeleta. Tunakutambua Raila Amolo Odinga, tumeona ndege yako hata imepita saa hii. Mimi nimeshinda Addis Ababa toka juzi, sijabadilisha nguo hadi saa hii ndio nimekingiwa kabunge, nikiona kama hali inaendelea mbaya pale kwa nini nyumba. I want to thank you Mr. President kwa ile kazi umekuwa ukifanya tangu uanze kutembea na baba hapa na pale kuhakikisha yale baba alikuwa matakwa ya uchaguzi iendelee. Congratulations President very much. Kwa wabunge kidogo, kwa wabunge wale waliambatana na baba, nasikiza wengine wanasema ati government ilikuwa imesponsor wabunge 100. Government ya Ruto si government ya ufala venye uko fala bosi. Wale government iliwatenga kwenda pale walikuwa watu wanne, wenye wameenda wameenda na yale mshahara yenye wanakula, si wati wameenda na pesa ya government. Kampole kidogo, sitaki kelele boss, kampole kidogo, nikiongea matakwa ya baba wewe hasira niko nayo. Wale watu naona wa ndugu zangu wa Kondele venye wamelia, sisi kama wanabunge tutatembea hapa na pale na tutakuja hapo na unga Tafadhali tulia tu ndugu yangu, usilie. Unaweza enda kwa nearest club uchukue na deni yangu, mimi nitalipa kwa SMS katika hii bunge. Na nataka kuambia sisi kama wana wa Kenya, President William Samoei Ruto, hakuna matakwa yako itaharibika hata kimoja. Yale mrengo na yale uliandikishana na baba lazima tutimize. Lazima sisi kama wana Kenya na wanabunge alongside mimi ikiambatana mimi kama grassroots president Rami King, ndahakikisha kura yake ipigwe na idhinishwe na turudishe mkono jinsi kuwa umetufanyia pale Addis Ababa. We love you so very much. Welcome home Baba Shalin. We shall remain with you in whichever the way. Kenye tunaomba simama na sisi kidete, na saidia bunge la Jacaranda kuwa na sisi, na saidia pia wana Kenya wale mayouth wamekosa ajira, hakikisha wale wapate. Na nimeongea hayo machache, mbarikiwe.
Haraka haraka kwa sababu watu ni wengi. Kwanza ndashukuru Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa kushiriki katika kongamano kwa ile kiti ya AU. Amepoteza na hatujapoteza. Raila ni wetu, tunamkubali, amesaidia, ameng'ang'ana, lakini kimeumana. Mimi kitu nataka kusema na nilisema na narudia saa hii. Mimi nilisema na narudia saa hii. Nilijua Raila hawezi win na haja win. Na kila Mkenya saa hii anaomba Raila asiwin na haja win. Baba, rudi nyumbani. Come home. Raila, come home, come home. Tunakuhitaji. In fact tulikuombea uanguke, urudi nyumbani. Raila, come home, please. Baba, come home. Baba, come home. We prayed for you uanguke ndio kuja nyumbani. Kenya si kuzuri. We need you to come and help us. Nchi yetu inaelekea pabaya. Nchi yetu inaelekea pabaya na Raila angeenda tungeendelea kuumia.
Kagikuyu.
Ameanguka, arudi asimame na Wakenya vile alikuwa anasimama na Wakenya. Hii upuzi yenye nyinyi mnasema ati angepita AU, na nyinyi na mimi saa hii hatuna kazi, tunahangaika hapa, tunakuja Jacaranda kuongelesha mic, hatunapiga kelele hapa ati kwa nini Raila ameanguka. Angepita ungeenda wapi? Arudi nyumbani tupambane kama Wakenya sisi na yeye. Haleluya.